UCHEBE Yanga baada ya ushindi jana, leo jamaa ameanguka na amependeza sana. UCHEBE, mambo vipi?
Mimi niko njema kabisa kama unavyoniona. Ya, ni siku nyingine tena yenye neema na utulivu wa kutosha katika maisha.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mchezo wa jana ulikuwa mgumu kiasi gani kwa Young Africans?
Of course mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni fainali, na siku zote unavyoitwa mchezo wa fainali ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu kwa sababu unakutanisha timu mbili bora ambazo zimeweza kushindana kwenye ushindani, inategemea hatua ambayo ilikuwa inashindaniwa. Kwa mfano ukiangalia kombe la Mapinduzi Cup, Azam ametoa timu zake kama tatu, Yanga huko ametoa timu zake tatu, lakini kuna wengine wengi ambao walikuwepo walikuwa wanatamani kushiriki hii fainali lakini walishindwa kufikia hiyo hatua. Ni Yanga na Azam ambao ubora wao uliamua kufika fainali. That's why mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo bora sana ambao ulikuwa unakutanisha Azam mpaka anafika fainali alikuwa ameruhusu goli moja. Yanga mpaka anafika fainali na anachukua kikombe hajaruhusu goli dakika 90. Kwa hiyo ilikuwa ni fainali ambayo sio ya kawaida. Kwa macho ya kawaida ukiangalia unaweza ukabeza, na ndio maana kila mtu anakuta wanachambua yake bila kuangalia ukubwa wa mchezo ulikuwa namna gani.
Tuzungumze kiwango cha Ibenge kuendelea kuwaamini watoto wadogo, na baada ya gemu ya Simba na Azam mlizungumza kwamba Ibenge aliwadharau Simba, lakini jana ameendeleza ubabe wake kuwaamini watoto wadogo. Una kipi cha kumzungumzia kuhusiana na Ibenge?
Unatukosea kwanza.
Na wakosea nini?
Yanga unaikosea.
Na ikosea sehemu gani?
Yanga hakuna mtoto wa miaka 11 aliyecheza pale. Umenielewa?
Yanga si
Ila nusu fainali Azam na Simba walicheza mtoto wa miaka 11 ambaye amezaliwa 2010 na ngapi? 17 sijui.
Nani?
Umenielewa? Wewe unataka mpaka niseme nichapwe viboko? Nyie hamkuona. Lakini jana ulimuona mtoto aliyezaliwa 2017 pale?
Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kwa Ibenge ya kikosi kilichopita cha Simba
Hayupo.
Na cha jana.
dhidi ya hiki cha jana, kwa sababu hakuna mchezaji hata mmoja aliyekuwepo AFCON amerejea kwenye kikosi cha Azam FC.
Nyie mlikuwa mnataka wachezaji wa AFCON muwaone.
Tunazungumzia namna ambavyo kikosi kilichocheza na Simba hicho hicho ndio ambacho kimetumika kwenye fainali na Yanga na kimeonyesha ushindani mkubwa.
Hapana, kuna mabadiliko.
Ya sehemu gani?
Kuna mabadiliko yapo. Umenielewa? Kwa hiyo kama Simba aliwashindwa Azam ndio hao hao ambao wamekuja kwa Yanga na Yanga tumewini. Maana Yanga ni bora kuliko timu yeyote. Umenielewa? Kwa hiyo unapompongeza Ibenge, mpongeze kwa nafasi ya kumuondoa Simba. Ila Ibenge uweze kumpongeza mbele ya Yanga.
Sasa ameipiga Yanga.
Umenielewa? Ngoja sikiliza, ameipiku vipi? Nani bingwa?
Mmepigwa hadi
Nani bingwa? Ngoja kwanza.
Bingwa Yanga Africa.
Ndio mchezo ulikuwa unataka kuamua mpaka penalty zifike. Na kanuni ya mchezo ilikuwa inaruhusu penalty zifanyaje?
Zigongwe.
Zigongwe. Umenielewa? Kwa hiyo kama kusingekuwa na sheria ya penalty, labda tungempongeza Ibenge kutoa sare na Yanga. Kwamba labda ameimprove, ameweza compete na mpira sayansi. Yanga tunacheza mpira sayansi, Ibenge anacheza mpira nginja nginja. Umenielewa? Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha vitu vya namna. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Ibenge simdharau na siachi kumpongeza, nampongeza kwa kiwango chake bora kuonyesha ushindani dhidi ya Yanga dakika 120 sio kazi ndogo. Kuna timu nyingi zinatamani kucheza dakika hata 100 dakika 90 na Yanga isiambulie hata sare, lakini zinashindwa. Lakini Ibenge anaweza kupishana na Pedro Gonçalves ndani ya klabu ya Yanga ndani ya dakika 120 kupata sare, sio kazi ndogo. Ibenge katika hiyo lazima tumpongeze, hata Azam pia tuwapongeze kwamba wameimprove pakubwa sana, wameweza kupishana pakubwa na Yanga kufika dakika 120 na hatimaye kwenye mikwaju ya penalty tunakuja tunawaondoa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubora wa Yanga hauwezi kuondolewa kwa sababu Yanga na makombe I say sijui tuna kitu gani? Tuna siri nzito kwa sababu mpaka sasa hivi ni kombe la tatu. Waandishi mnalijua hili? Yanga sasa hivi jana kombe la tatu, au bado mmelala mjui? Rwanda tulibeba kombe, tumekuja ngao ya jamii tumebeba kombe, jana Mapinduzi Cup tumebeba kombe. Kombe la ngapi?
Tatu.
Kuna wenzetu wapo hapa hapa Tanzania, ni timu kubwa inajiita, umenielewa, ya tano kwa ubora barani Afrika. Mpaka sasa hivi hata kikombe kimoja hamna, wanacho kikombe cha mashabiki tu. Hamuoni tunatofautiana? Hamuoni kwamba tunazungumza mto na bahari? Hamuoni au bado hamwamini waandishi?
Hii ina maana gani?
Hii ina maana gani?
Tumeachana mbali. Tumeachana mbali sana.
Kwa hiyo ushindani haupo tena.
Yaani leo niseme naingizia tu Simba kwa bahati mbaya. Simba hastahili kuzungumza hata kwenye mazungumzo yao.
Kwa nini?
Umenielewa? Ila kwa kuwa jana ameumia, Azam jana hajaumia kufungwa na Yanga. Jana Azam hajaumia hata kidogo kufungwa na nani? Na Yanga, kwa sababu Azam anajua amefungwa na timu kubwa yenye uhakika. Ila Simba alikuwa anatamani Azam amfunge Yanga ili apate cha kuzungumza na furaha iweze kurejea. Leo ungeona watu wa Simba wamejazana. Hey, Yanga amefungwa, tulijua tu, hamna cha nini na nini na nini, ujanja ujanja. Lakini hatimaye alipoona Yanga amebeba ukombe, kafyata mkia mpa kule. Lakini sasa tunakuja leo tukisema Yanga na Azam dabi. Azam, Yanga tunaanza kuwaza. Kuna kina Diakite pale, kina Saduni, kina Faisali, kina Kitambala Bola, kuna nani? Idinado, meneo kina Aishi Manula wako pale ya. Manula amerudi bwana.
Manula
Karudi
wa zamani
Umekubali performance yake hapo jana.
Mimi niliwahi sema hii Simba inatuharibia watoto. Hii Simba inatuharibia wachezaji. Watu wakaniona kama mweu. Wote mmeshuhudia. Manula alitoka Azam anawika. Kaenda Simba 2016, 17, 18, 19 Manula yuko kwenye ubora. Anapewa air Manula. Hatukukosea.
Tanzania 1.
Tanzania 1 hatukukosea. Ilivyoingia nuksi na mabalaa pale, Manula haki ya Mungu tukaanza kuona uwi hili takataka la wapi. Leo anarudi kule kule alikoanzia maisha. Air Manula inarudi tena. Manula anaonyesha kiwango bora. Wewe angalia save za jana alizokuwa anazifanya. Kama si ubora wa Manula pia. Dakika 90 Manula nani Azam walikuwa watoboi mbele ya Yanga. Walikuwa wameshalambwa. Lakini ubora wa Manula uliamua mechi iende dakika 120. Na akajitahidi kuonyesha kiwango chake. Lazima apewe maua yake. Lakini ndio tunakuja sasa. Leo ndo tunazungumza dabi ya Yanga na nani? Na Azam, unawaza hao wachezaji. Lakini unakuja upande wa pili sasa. Ndio unaambiwa unacheza dabi na Simba. Unaanza kumhofia nani?
Elie Mpanzu.
Mpanzu sasa hivi ndio kama ndio vile maji ya jioni yamepoa kabisa.
Morris Abraham.
Haya, Kibu Denis siwezi kumhofia tena. Kibu Denis mara ya mwisho umemwona lini uwanjani?
Morris Abraham.
Morris Abraham wewe leo, Morris Abraham wakati anatoka nje anakuja hapa. Nani alikuwa amuamini Morris Abraham? Mimi ni mmoja ambao nilisifia kama sajili bora ambayo Simba ameifanya ni Morris Abraham. Lakini leo ukiniwekea Morris Abraham hapa na hata tuweke na nani, tuseme tumchukue nani? Timu ndogo tu yeyote.
Nani?
Tulikuwa KMC namba 10 nani? Au 11 nani?
Unataka mlinganishe na Morris Abraham.
KMC. Na Morris Abraham. Naweza nikaondoka na mchezaji wa KMC. Morris Abraham sasa hivi amepoteza mvuto, amepoteza ubora. Kila kitu ni Simba hii. Leo hii tunazungumza Abdalla Semfuko kutoka Coastal Union. Ametoka na kiwango bora Coastal Union. Anakuja Simba sasa hivi anaonekana nini? Hata hamna kitu, hafai kwa matumizi yoyote. Leo tunazungumza Yakube Suleiman katoka JKT, tunamuimba kama Tanzania 1 anaweza akachukua nafasi ya Manula. Uongo kweli?
Kweli.
Leo anaenda Simba na anaenda miezi mingapi amemaliza? Hata nusu msimu hajamaliza. Miezi 6, sio? Amemaliza sasa hivi miezi 6 ndio ametimiza. Sasa hivi nani anamtamani Yakubu akae golini?
Ninja.
Kipengele changamoto. Mpaka unajiuliza why? Kwa Simba ni timu ambayo inaharibu wachezaji. Yaani mchezaji ukiwa na kiwango ukienda Simba umejiua mwenyewe. Yaani imekuwa kama ni kaburi la watu wote. Yaani ukifa lazima uzike. Umenielewa? So mimi nataka kusema nini kwa yote haya? Kwamba kuna utofauti mkubwa wa Yanga, Azam, Singida. Umenielewa? Na Simba. Kuna utofauti mkubwa.
Hizo timu tatu na Simba.
Yaani ukitaja sasa hivi timu ambazo zenye ushindani kwenye ligi yetu Tanzania hizi Yanga, Azam, Singida.
Tatu.
Hao nikipewa nafasi ya kucheza nao naumiza kichwa.
Nawaza.
Nawaza we. Simba mimi hata nisipofanya mazoezi mwaka mzima nikikutana na Simba na mbinya.
Ucheze.
Mimi nawaambieni niko tayari. Niko tayari.
Mimi si namiliki pabu, naweza nikaweka rehani na beti
Uchebe Pabu ile.
Uchebe pabu ile ya Mbeya Na beti kwamba bwana, kwa mfano tunakutana na Simba mwezi wa tatu, sio
Bet.
Ndio.
kwenye ligi. Yanga isifanye mazoezi, isiwe na mechi yeyote. Mchezo wa kwanza tukutane na Simba, wachezaji wametoka majumbani, tunaenda uwanjani. Haki ya Mungu, Simba tunamfunga tena magoli ya kutosha.
Utawaponza. Utawaponza.
Simba akitufunga nawaambia ni pabu hii hapa, chukueni waandishi, hiyo ya kwenu.
Dirisha dogo hili na wameanza kufanya maboresho kwenye kikosi, bado unadhani hii Simba ndo ile ile Uchebe?
Yanga tunamtambulisha Allan Okello. Yanga.